Dhahiri. Bwana, uamsho wa Tanzania sasa uko dhahiri. Bwana, uchumi wa Tanzania sasa uko dhahiri. Bwana, uponyaji wa taifa uko dhahiri. Bwana, ushindi uko dhahiri. Injili inaenda kuhubiriwa. Tunalibariki jina lako mchana wa leo tukiwa na shukrani nyingi. Wewe unayefanya mambo kwa wakati na majira kwa kusudi lako, tunakubariki Mungu katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tunaelewa kwamba tatizo haiko kwenye nchi, tatizo ilikuwa kwenye kanisa, na sasa kanisa limepona na nchi imepona. Maana ndio nasema katika Nyakati wa Pili 7:14, ikiwa watu wangu waliitwa kwa jina langu watanyenyekesha na kumtafuta uso na kuacha njia zao mbaya na kuomba, ndipo Mungu ungesamehe dhambi yao, yaani dhambi ya kanisa, alafu mwisho ungeponya nchi. Tunakushukuru kwa viongozi wetu kufikia hatua hiyo, hasa upande wa TAG wao ndio walishika mpini, lakini wameachilia. Ni kwa utukufu wako Kristo, ukabariki makanisa ya mawili yawe nuru kwa makanisa mengine. Tuje pamoja sasa kama makanisa ya Kipentekoste katika taifa, tufanye mambo makubwa, tufanye injili kubwa, tufanye maendeleo makubwa, tufike mwisho wa nchi kwa kiwango kikubwa, kama ambavyo watumishi wa Mungu wametoka nje, wametoa unabii kwamba Tanzania inasubiriwa kwenda kwa mataifa kuleta uamsho, twende kama missionary. So equip us, tujaze nguvu, tujaze kiuchumi, tujaze kiafya na kihuduma na karama zote, ili tukienda huko tusipungue chochote. Baba, naomba baraka zako. Asante kwa ibada ya sifa, asante kwa wahudumu wote waliohudumu. Tunalibariki jina lako Mungu tukisema asante kwa ajili ya uponyaji. Wakati huu tunaomba usimame tena tukamwite Bwana kwa ajili ya ile binti ambaye yuko kwa mchungaji pale, hali yake si nzuri. Nothing which is impossible, which exists, which is impossible for you, Lord. Hakuna kilichopo ambacho hakiwezekani kwako. Tunaleta binti huyu kwako, wewe ambaye unaweza yote. Bwana Mungu kaingilie kati. Bwana Mungu kamimine kusudi lako. Bwana Mungu kamimine uzima wako. Bwana Mungu kamimine majibu yako. Bwana Mungu kamimine uponyaji wako. Bwana Mungu, kama nilivyofundisha mtu kwenye Sunday school hapa kwamba majibu ya Mungu yako ya namna nyingi, sisi tunapokea majibu ya namna yako Mungu ambayo najua kwamba ni majibu halisi. Bwana ukatutokee kwa ajili ya yule binti kumwinua katika jina la Yesu. Tunakuamini Kristo kwa ajili ya imani za wale waliobeba mgonjwa wakatoboa dari wakashusha pale Yesu alipokuwepo. Ni imani ya wale wengine, si imani ya mgonjwa. Nasi tumeleta kama kanisa, tunamuinua kwako, tunatoboa dari, tunamshusha kwenye dari ile, akutane na Yesu live kwa jina la Yesu Kristo, aone imani yetu Yesu kwamba tumeamua kumsogeza kwako, usiyeshindwa, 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 unayeweza yote. Bwana Mungu, itawezekana kumwinua toka mautini akale daktari akawe ushuhuda kwa mataifa katika jina la Yesu. Tumeomba na kuamini kwamba tuna amani ndani yetu, kwamba wewe unajibu, kwamba tuna huzuni ndani yetu, kwamba nateseka. Huzuni tumeleta kwako ili wewe ulete majibu, na tunayo imani uwezaye kuziokoa roho zetu, uwezaye kupokea majibu katika jina la Yesu Kristo. Tumemleta Tulizo mikononi mwako kwa uponyaji katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen.
Amen.
Piga makofi kwa Yesu. Na tangazo moja hapa kwamba amejifungua salama. Katika jina la Yesu. Sema amen.
Amen. Amen.
Amejifungua mtoto wa kike salama, hapa mtakuja. Amen. Hayo maombi yako yamefanya kazi.
Amen. Amen.
Shetani anataka kuchinja kale katoto ndani, lakini shetani ameamkia pua.
Ndio, ameshindwa.
Sema amen. Na ndivyo shetani atakavyoamkia pua hata kwenye ishu yako hiyo unayofikiri ni mlima. Pokea kwa jina la Yesu. Amen, amen. Na kwenye plate zetu za leo imekuwa ya namna yake, lakini kwa vile umetufundisha mambo mengi tangu asubuhi, Watumishi wako waliowahi maombi wameomba, na Bwana umekuwa mwaminifu. Kwenye English service tumepata ujumbe mzito, lakini baadaye Sunday school tumepata ishara ya maombi kujibiwa, na baadaye tumeelekezwa namna gani ya kuweza kumtumikia Mungu vizuri, na baadaye tumeweza kuabudu. Lakini kabla pale nyuma tumeona umuhimu wa kusoma Biblia kiasi kwamba mtumishi wako ameunganisha ulimwengu mzima kwa siku 84, ingawa itaendelea baadaye kwa awamu zingine, lakini kwa kuanza ameanza siku 80 za kusoma Biblia kila siku kwa saa 1.5. Hii ni kiwango cha juu sana ambacho tumenenewa hapa. Tuingie kwenye mtandao au tukutane kanisani na maelekezo tutakayopewa, Roho Mtakatifu tusaidie kuwa watii ili tujipatie hazina iliyostirika ambayo tunakimbizana mambo mengine, tumeacha utajiri, tumeacha baraka. Maana ndani ya neno kuna kila kitu, kuna uponyaji, kuna uzima, kuna afya, kuna kuongezewa miaka, kuna utajiri, kuna uchumi mzuri, kuna madini mazuri yaliyochujwa sana, madini ambayo bado hayajachimbwa katika dunia hii. Tusaidie tuwe na nidhamu katika usomaji wa Biblia. Na siku ya uzinduzi tarehe 5 ambayo ni Jumapili, tusaidie tufike eneo lile ili tuweze kuunganika na wengine katika kuzindua hii ya kiulimwengu. Imetokea Tanzania kwetu. Je, neno jema linaweza kutokea Tanzania? Naam, limetokea sasa, ambalo linaenda kugusa dunia nzima. Siku 80 za kusoma Biblia kwa wanadamu wote ambao watafikiwa na taarifa hii na kujisajili. Baba, nakushukuru kwa sababu Kristo utaonekana, utatufanikisha, tukiamini kwamba ufunuo huu ni sawa na ufunuo ule mwingine unaosema uchumi wetu lazima uinuke ili tupeleke injili duniani kote. Tunaamini kwamba neno hili au kusoma Biblia kwa namna hii kunatuandaa kwa ajili ya matukio makubwa yaliyoko mbele yetu. Hatutadharau wala kutupa maelekezo hayo, yanatuandaa, yanatuequip, yanatuimarisha ili tukitoka hapa kwenda duniani tuwe tumejaa kiroho, tumejaa neno, tumejaa pesa zitakazotuwezesha kufika huko. Baba, naomba baraka zako wiki nzima, utulinde na kututunza. Tunza watoto wetu wanapokuwa mashuleni, wanapoingia na kutoka, waponye na ajali zote, waponye na magonjwa, waponye na nguvu za giza, waponye na balaa zote. Natamka baraka, barikiwa watu hawa, wasikose kula wala kunywa wala kuvaa wala kustawi, walindwe na uharibifu wote, ndoa zao, familia zao, watoto wao, miradi yao, kazi zao, shughuli zao, huduma zao. Mungu mkuu, wiki iwe wiki njema iliyobarikiwa, wiki uliyoifanya, wiki tuliyoitarajia, wiki tuliyoingoja. Tutaenda kukutana na mahitaji yetu, kukutana baraka zetu. Mengine tumeomba miaka mingi, tunaenda kuyapokea. Tumefungua mioyo yetu kupokea baraka za kiroho na za kimwili. Baba, nakushukuru kwa sababu Jumatatu mpaka Jumapili tena ni parefu, lakini tunahitaji kukutana Jumatano, tunahitaji kukutana Ijumaa kwa ibada, na yale makundi mengine tena yaendelee kukutana. Lakini Bwana Mungu, ninaamini kwamba umeenda kutubariki sote. Tunapoondoka mahali hapa, kila mtu abarikiwe yeye na ukoo wake na ndugu zake na jamaa zake. Baba, tunakushukuru kwa huduma zote, wapiga vyombo, waimbaji, walimu wetu, wahudumu, wazee wa kanisa, mashemasi, kila mtu kwa nafasi yake, na kila muumini aliyeingia kanyaga malango hii. Bwana akitoka atoke sio vile aliingia, atoka akiwa na matarajio mapya, mbingu yake mpya, baraka zake mpya, uzima mpya, afya mpya, Mungu uchumi mpya, kila kitu kiwe kipya. Na tabiri kwao, wabarikiwe, wafanikiwe, wastawi, wapokee neno hili kwamba wao wamebarikiwa, wakapokee baraka nyingi za kiroho na kimwili, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tunakabidhi yote mikononi mwako, nikuomba na kushukuru katika jina la Yesu Kristo, wote tuseme amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.